Baada ya kufa kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli, wengi walipoteza matumaini kwamba sasa miradi na kila kitu vitalala.
BMG pamoja daima.
Siku mbili baada ya mkuu mpya wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila kukabidhiwa ofisi, anaanza rasmi kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ili kujionea utekelezaji wake. Na leo tarehe 26 ikiwa ni siku ya Jumatano, Chalamila anaanza na mradi huu wa jengo la kisasa la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Anafika hapa kwa ajili ya ukaguzi, kujionea shughuli ambazo zinaendelea hapa, ikiwa jengo hili limefikia hatua za mwisho kabisa, ni hatua za ukamilishaji, na kama ambavyo tunaona kinachoendelea hivi sasa ni hatua ya ufungaji wa vioo.
Najua huu ujenzi huwa una vita, na hili lazima mlielewe. Na mimi shida yangu huwa pia ni kusema ukweli, huwa una vita. Vita mojawapo, kwa nini msimamie nyinyi? Hiyo nayo huwa ni vita. Na ndio maana hapa najaribu kuuliza uliza hapa maswali, anaweza kafika mwingine akasema, umeona bwana jengo lenyewe yupo tu architecture, hatoi majawabu sahihi. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo moja, kuna vita ya kwa nini wewe usimamie, kwa sababu ni majengo ambayo yanakuwa chini ya mamlaka mbalimbali. Nimefurahi kwamba mmesema mmemhusisha mtu pia wa yuko hapa wa airport. Sasa kinachohusishwa sio airport, kinachohusishwa ni taaluma yake kuhusu majengo haya, kwa sababu airport inawezekana kila mmoja kaionaona tu, na ndio maana unakuta siku hizi hata ujenzi wanajenga TANROADS, lakini na mmiliki ni mamlaka ya viwanja vya ndege. Sasa hivi Mwanza mmeleta tena new case study, mkoa ndo unajenga kwa kusaidiana na halmashauri zake kwa maana ya jengo. Kwa hiyo maana yake hapa players ama actors wanakuwa karibu watatu au wanne kabla ya jengo kukamilika. Kwa hiyo mimi niendelee kukusisitiza rasi, na kwa sababu wewe ndio mwenyeji sasa, na nimpongeze sana pia Mheshimiwa Mongella kwa usimamizi wake mzuri wa jengo.
Ndio.
Mengine tutaendelea kushauriana kadiri tunavyoweza kuyafahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa leo nafikiri tosha kwamba maendeleo yanakwenda vizuri, lakini je, linatakiwa likamilike lini? Kama cash flow itakuwa constant.
Kama nilivyosema, tuna wakandarasi mbalimbali sasa hivi na mafundi wetu, lakini wa mwisho kabisa ni huyu wa glass, anasema atakamilisha tarehe 30 mwezi wa 8. Wa 9, sorry.
Tarehe 30 mwezi wa 9.
Ndio.
Leo ni mwezi wa ngapi?
Leo ni mwezi wa 5 tarehe 20.
Mei.
Ametoa reason gani?
Yeye kama nilivyosema, hiki kioo mfano akifix frame kama pale bado akishazifunga anapima. Bahati mbaya mashine zinazo process hii glass ziko Nairobi, nchini hapa hatuna. Kile kioo wakiimport wanakisafisha, wanakichoma kama nilivyosema, wanakilaminate, wanapaka ile silicone ambayo ni structure, alafu wanakiweka kwenye curing, ambayo hiyo process wanasema kwa sheet moja hii, sio ingawa wanazitengeneza nyingi kwa mara moja, inachukua muda karibia wiki 2 au 3.
Hoja ya msingi sana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kulikamilisha jengo hili kwa kusaidia fedha zilizobaki. Lakini kikubwa ambacho ametuasa ni uaminifu na uadilifu. Na ameniambia kwamba alikuwepo hapa juzi juzi, nadhani sijui ni kwenye nini, kwenye Mei Mosi.
Mei Mosi alipita.
Na kwamba bado ameendelea kusisitiza fedha zitaendelea kuja, lakini uadilifu na uaminifu. Watu wa kanda ya Ziwa na hasa kwa Mwanza na mikoa hii mingine jirani, baada ya kufa kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli, wengi walipoteza matumaini kwamba sasa miradi na kila kitu vitalala. Na moja kitu ambacho pia Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi kabla sijafika amekifafanua kwamba tuendelee kuwaeleza wanakanda ya Ziwa kwamba hakuna mradi hata mmoja utakaosalia baada ya kifo cha Magufuli. Na juzi mmeona mradi wa reli wa kuelekea Isaka, ameshaidhinisha fedha na amekwisha anza zingine kwanza kwamba zije.
Na atakuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi mwenyewe. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wakawe na imani kwamba watu huwa wanafiwa, lakini mibadala huwa inapatikana. Majengo kama haya vinginevyo basi tungekuwa tumesimama, lakini mmesema zimeshafika bilioni 1 plus bilioni 1 plus bilioni ngapi, jumla bilioni 5, tena serikali kuu karibu bilioni 7 plus zimefika, na kwamba mlizokwisha tumia pia ni hizo hizo tena bilioni 7 plus. Manake kwamba you can't hit on the, I mean the ground running kama hakuna fedha tena nyingine. Kwa hiyo to keep on the ball rolling kwenye hili, manake lazima tuwe na fedha tena hapo ili ziweze kuwa injected. Hasa hata kama zikifika, manake kipimo chetu kikubwa ni uaminifu na uadilifu. Huo ndio kwenye force account, hata kwenye ukandarasi. Sababu kwenye ukandarasi anakwambia mimi jengo hili nitakukabidhi na funguo zako, lakini mle ndani amechanganya nondo anazojua yeye, mle ndani amechanganya material anayojua yeye, kwa sababu anajua kabisa kwamba huwezi kuangalia tena ndani akishafunika. Kwa hiyo zile kamati kama kweli zipo, basi kila mmoja hebu ayajue kwanza majukumu yake, kwa sababu kuna uwezekano pengine na mimi nitahitaji kujua in detail baadhi ya vitu kwa maandishi. Na nikijua in detail, sio kwamba nataka nikukamate kwamba umeiba. Inawezekana nataka mimi nijiintegrate vizuri kwenye hiyo project, nifahamu mwanzo, mwisho, gharama na kila kitu, ili nijue hizo bilioni 7 ambazo zimekwishatumika zimekwenda kwenye labor, zimekwenda kwenye material, zimekwenda kwenye utaalamu au zimekwenda kwenye kitu gani. Ehe. Sasa nikiulizwa mimi hata kama ni saa 8 za usiku na Mheshimiwa Rais, na uwezo wa kujibu. Ehe. Kwa hiyo manake kuna muda sasa mtahitaji data na verification ya matumizi yake. Kwa lengo hilo, si kwa lengo la kutaka kukamata kwamba wewe umeiba. Mimi najua hapa hakuna mwizi. Na ndio maana mmenithibitishia kuna kamati zote tatu zinazofanya kazi vizuri na zinazofanya kazi kwa ushirikiano. Itakapokuja kutokea pengine kamati ya ujenzi haipo, kamati ya manunuzi iko peke yake, kamati ya mapokezi kuna mtu mmoja, maanake kuna jambo jingine itabidi niibuke nalo. Sasa nitakapokuwa naibuka nalo hilo, sio kwa maslahi ya mimi, ni kwa maslahi ya Watanzania hawa, ili jengo liweze kukamilika na tumkabidhi Mheshimiwa Rais.
Utangulizi. Ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ulianza tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019. Kufuatia agizo aliyekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2019 wakati wa uzinduzi wa huduma za tiba katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Aliwaagiza wakurugenzi wa halmashauri za jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela kuchangia kiasi cha bilioni 4 kutokana na mapato ya ndani kwa mchanganuo wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuchangia shilingi bilioni 2.2 na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kuchangia shilingi bilioni 1.8. Ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ulitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kutokana na janga la ugonjwa la corona ilishindikana kukamilisha kazi kwa muda uliopangwa, hivyo kuchelewa, lakini mpaka sasa tumeshafikia 85% ya ujenzi. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba tumetoa maelezo ya kila activity ambazo naomba tuniseme kwa ufupi kwamba jengo limefikia kama nilivyosema, limefikia 85%, kazi nyingi zilishakamilika na tuko kwenye finishing. Kuna sehemu ya mapato na matumizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 tulipata fedha kwa wachangiaji tofauti. Kuna halmashauri ya jiji la Mwanza, kuna halmashauri ya manispaa ya Ilemela pamoja na serikali kuu. Katika halmashauri ya jiji la Mwanza walikuwa wameshachangia shilingi bilioni 1 milioni 350. Halmashauri ya Ilemela walikuwa wameshachangia bilioni 1 370 na fedha kutoka serikali kuu ni bilioni 5 milioni 266 169 966 na senti 15, na jumla ya mapato kilichokuwa kimechangiwa ni bilioni 7 986 169 966 na senti 15. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Zile fedha zinapochangiwa zinaenda kwenye mradi moja kwa moja, na mpaka sasa tunapozungumza tumeshatumia shilingi bilioni 7,941 na 20,019 na senti 79. Kwa hiyo hayo ndiyo matumizi yaliyotumika kutokana na kipato kilichopatikana. Kuna kazi zinazoendelea mpaka sasa. Kazi ya kwanza ni kuendelea kufunga kuta za vioo ambazo zinaonekana, kazi ya kupaka rangi, kazi ya kubandika vigae, kazi ya kufunga ceiling, kufunga mifumo ya maji, umeme, mawasiliano, AC na zimamoto, na kazi ya kujaza vifusi maeneo yote ya parking. Alafu pia kutengeneza barabara ya kutoka kwenye jengo kwenda kwenye apron na kujenga jengo la maduka ikiwa ni hatua ya kuwezeka.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Hadi wakati mwingine, wasaa mwingine, naitwa GB Puzzle. Salute sana kwa wote ambao wanatazama BMG TV, lakini pia wale ambao wamekwisha kusubscribe channel yetu.
BMG pamoja daima.